Yes, moja kati ya story ambayo ina trend kinoma kwenye mitandao ya kijamii of course ni tweet ya Vanessa Mdee ambapo ametweet na kusema kwamba jamani, pesa ya muziki zinatafutwa kwa shida kweli kweli na wasanii kuanzia kubuni hadi mpaka kufikia hapo kwa wananchi. Tafadhali mziki, naomba mnilipe pesa zangu kwa makubaliano tulionayo. Nimejaribu the professional way na timu yangu, sasa imefikia hatua ya nyie kuto kujibu. Haya ni malalamiko ya Vanessa Mdee kwenda kwa Mziiki ambao ni wasambazaji wa kazi za sanaa kupitia kodi ya 255 na sehemu zingine pia duniani. Of course tumepata nafasi ya kupiga story na Kapasta ambaye ni mwakilishi wa Mziiki kwa hapa Tanzania, ambayo ndio kampuni ambayo inahusika na kusambaza kazi za sanaa. Hii tweet ya Vanessa, yeye anaizungumziaje?
Ujue yeye amekaa mbali. Sasa Wahindi aongee na mtu yani, wanaona yani ufuatiliaji wa kazi yake, yani kama walikuwa hawaamini kwa watu ambao walikuwa wanawatuma kufuatilia mauzo yake, ndio maana walikuwa hawajibu. Sababu linki ya kuongea na Vanessa, yeye mwenyewe hapigi simu, anajua wahusika, anawatuma watu. Sasa hao watu Wahindi wamekuwa hawaamini, ni ripoti yake kila mwezi, yani malipo yake. Kwa hiyo ameposti, ameonyesha dukuduku lake, wala si kwa ubaya kama kadhulumiwa au anavunja mkataba. Na hata ukisoma alichokiandika akijakaa kwenye ubaya. Hapo ndo pale tatizo la jamaa ndo liko hapo, kwamba muhusika ambaye so kila mtu anamtuma huyu mara huyu mara huyu, sasa wanakuwa hawaelewi ni nani muhusika. Kwa hiyo wanalinda haki yake, kwa sababu unaweza ukatoa kesho ukaja ukasema sijatuma mtu, utamwamini nani? Na yeye toka amekaa huko, yani amekuwa yuko kimziki mziki, na nyie pia mnaona. Kila mtu atumia kwenye account na alikuwa anapata, lakini sasa imestop hiyo huduma kwa sababu ya wanasema ni confirmation, lazima watu waamini. Makubaliano hawajaingia na watu, na ile invoice lazima uisign. Sasa kila siku inasainiwa, kwa hiyo washikaji wamestop tu. Haimaanishi ripoti zake zipo, kila kitu, na yeye anafahamu.
Okay, tumepiga story pia na mwanasheria anaitwa Claver Mloa, yeye ni mwanasheria wa kujitegemea. Scenario kama hii imekaa vipi kisheria?
Kutokuwa na uwazi kwenye hii makubaliano haya, hasa makubaliano ya usambazaji wa kazi za sanaa, kwa sababu mikataba mingi nafahamu ni kwamba katika usambazaji, huyu msambazaji anatakiwa amfahamishe muhusika wa hiyo kazi ambayo inasambazwa juu ya mauzo, mapato na mauzo ya hiyo kazi husika. Kwa wasanii wengi wananyimwa haki zao kwa kunyimwa taarifa kwanza, na mtu ukiwa huna taarifa ni kazi yako imeuzwaje na imeendaje, ina maana automatically hauwezi ukafahamu ni nini umepata. Umeona? Na ukishaona kwamba msambazaji anamkimbia msanii, kwanza kuna udanganyifu, lakini pia kuna ufichwaji wa haki hapa. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawashauri wasanii, kabla hujaingia kwenye mkataba huo wa usambazaji au mkataba wowote ule, hakikisha una haki ya kuweza kupata taarifa za muhimu zinazohusiana na kazi yako ambayo inahusisha na huo mkataba, iwe ni album, iwe ni single track au any work ambayo unaitoa kwa ajili ya mtu kuisambaza, kwa sababu taarifa za usambazaji saa hizi nyingi zinakuwa digital. Umeona, kuna digital platform, taarifa za mauzo zote zinakuwa ziko documented. Kwa hiyo ina maana at no point huyu msambazaji anatakiwa amnyime huyu msanii taarifa za msingi, lakini at no point huyu msambazaji anatakiwa kuchukua hela zaidi au chini ya kile ambacho kipo kwenye mkataba.